Kwa mara ya kwanza Gomes awaonya Yanga, aja na mikakati hii mipya ya kuchukua ubingwa tena Msimbazi. Ebana, unaambiwa kwamba Simba ambayo juzi ilicheza na Prison inapambana kuhakikisha inaishusha Yanga kileleni mwa msimamo wa ligi kuu bara na kutetea ubingwa wao. Unaambiwa kwamba kocha mkuu wa Simba raia wa Ufaransa Didier Gomes amesema anafahamu ugumu umeongezeka wa ligi kuu bara, lakini hataki iwe sababu ya kupata matokeo mabaya, na badala yake wachezaji wanatakiwa kuhakikisha wanatimiza majukumu yao ili waondoe Yanga kileleni. Sasa unataka kujua Gomes amekuja na mikakati gani mipya ambayo atataka kuweza kuchukua ama kutumia mbinu za kuweza kuchukua ubingwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Bana, sasa kabla tujaendelea, najua wewe ni mfuatiliaji wetu wa kila siku, lakini kwa yule ambaye mara ya kwanza ndio anaingia hapa Winner Media, basi bonyeza hapo chini neno ambalo limeandikwa subscribe, unakuwa upitwe na taarifa zetu majira yote saa 24, taarifa zenye uhakika kutoka kwenye vyanzo vinavyoaminika, sio taarifa ambazo zina ujanja ujanja na taarifa ambazo sio za ukweli. Ni taarifa kabisa ambazo zinaaminika kabisa na zimetoka kabisa kwenye vyanzo vinavyoaminika ambavyo tunakuletea hapa Winner Media. So kama wewe ni mfuatiliaji wetu wa kila siku na tayari umesha subscribe, basi tunaweza kusema asante kabisa na tunashukuru. Lakini kwa wewe ambaye ndo bado na ndio mara yako ya kwanza leo umeingia Winner Media, basi bonyeza neno hapo chini imeandikwa subscribe jekundu, kisha bonyeza alama kengele, unakuwa upitwi na hizi story tamu kabisa kutoka pande kuu zote za Tanzania, kwenye michezo, burudani na siasa. Bana, tuendelee na kile ambacho najua natamani kukusikia kutoka kwa kocha Gomes kuhusiana na mipango yake ya kuweza kuchukua ligi kuu Tanzania bara. Unaambiwa kwamba Gomes alisema matokeo ya ushindi katika kila mechi ama katika mchezo wao kwao ni muhimu. Hivyo ni lazima vijana wake wapambane kuhakikisha wanatimiza malengo ya kubeba ubingwa wa ligi na kombe la FA. Kwa hiyo kumbe ameanza kuyatolea macho kombe la ligi kuu na kombe la FA. Huyu ni kocha Gomes. Na akaendelea kusema kuwa ana imani kubwa na akasema kuwa ana imani kubwa na ubora wa kikosi chake ambacho kinaundwa na wachezaji wengi na wenye viwango bora. Na akasema kwamba mchezo uliopita wa ligi ya mabingwa dhidi ya El Merreikh, washambuliaji wake walikosa umakini uliosababisha watoke suluhu. Kwa hiyo kumbe ameweza kukubali kwamba mchezo uliopita dhidi ya El Merreikh wachezaji wa Simba waliweza kukosa umakini na ndio maana ukaweza kuona draw ya Simba. Kwa hiyo pale kulikuwa kuna kipigo mtu lazima akipokee anachodai kwamba, na akasema kwamba hataki kuona makosa yakijirudia. Tayari amekaa na wachezaji wake na kuwaambia nafasi moja haiwezi kujirudia mara mbili, hivyo kila nafasi watakayoipata ni lazima waitumie kufunga bao. Kwa hiyo unaweza kuona sasa hivi kwa hiyo Simba nafasi ambayo itakayopatikana iwe kwa Luis Miquissone, iwe kwa Bernard Morrison, iwe kwa Aisha, iwe kwamba kwa John Bocco, iwe kwa Kagere, kwa Mugalu, lazima waweze kuitumia kuweza kupachika bao ili kuweza kuletea manufaa klabu ya Simba. Na akaendelea kusema kwamba anafahamu ugumu wa ligi umeongezeka katika mzunguko wa pili. Unafahamu kwamba shughuli ya mzunguko wa pili kila mmoja anajinasibu kuweza kupata pointi 3 ili aweze kuwa katika nafasi nzuri. Na ugumu aliozungumzia unatokea kwenye michezo midogo midogo ama timu ndogo ndogo ambapo wanakutana na timu kubwa, wamekuwa wakikamia michezo na kuweza kulazimisha matokeo, mfano kwenye mechi ya Tanzania Prison iliyopita. Lakini akasema hiyo haiwezi kuwafanya wapoteze mchezo yao. Kikubwa anahitaji ushindi pekee ili wawaondoe walio juu katika msimamo, na walio juu hapa si unafahamu kwamba ni Dar Young African na michezo yao 23, huku mnyama Simba akiwa na michezo 20. Kwa hiyo hapa unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diego Gomes da Rosa ameweka mipango yake mikakati kabisa ya kuweza kuwaondoa hawa Dar Young African kwenye mbio za ubingwa wa ligi ili Simba aweze kutetea taji lake kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hizi ndio mbinu ambazo kocha Didier Gomes da Rosa Ameweza kuiziainisha ili aweze kufanikisha kubebwa ubingwa wa ligi na kombe la FA, kwa sababu kumbe ni moja ya kitu ambacho na yeye pia anakitamani ndani ya klabu ya Simba, sio kwamba tu ni ubingwa ama kombe la mabingwa Afrika ndo amefocus nalo kwenye huu mchakato wa kuweza kuipatia Simba kile ambacho anahitaji. Bana, hii hapa ni Winner Media, mimi hapa naitwa Kidi.